Uweza wa neno la Mungu kuponya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume 10:38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari za Yesu ziko nyingi, lakini Petro alipoitwa nyumbani kwa Kornelio aliamua kuzitumia habari za Yesu ambazo jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka kuponya, akitenda kazi njema na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Alichagua habari zilizobeba uponyaji ndio azizungumze nyumbani kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla mahubiri yake hayajaisha, Biblia inatuambia Roho Mtakatifu akawashukia wote waliokuwa wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ramani tujifunze kwa siku kadhaa hapa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu huwa anaweza akaachilia uponyaji ndani ya mtu na neno la Mungu likakusaidia wewe kuweza kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kusema hii sentence, ni mapenzi ya Mungu uwe na afya njema. Hebu mwambie mwenzako, ni mapenzi ya Mungu uwe na afya njema. Mwambie tena, ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Mwambie ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, tunajua huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yake tunajua kwamba atatusikia, anatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo tukiwa kwenye maombi, kitu cha kwanza ambacho tunakitafuta, tunatafuta atusikie. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafuti kujibiwa kwanza, tunachotafuta ni kusikiwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba sawa na mapenzi yake, sio kwamba anajibu, anatusikia. Na akitusikia ndipo tutajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo mapambano yetu kwenye maombi ni kuhakikisha sauti yetu imesikika kwake. Mapambano yetu kwenye maombi ni kuhakikisha sadaka zetu zimesikika kwake. Kornelio wakati anaomba na kutoa sadaka, malaika alipokuja kumjibu alimwambiaje? Sadaka zako na maombi yako zimefika. Kwa hiyo kuna maombi huwa hayafiki. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, ya kwako wewe yanafika? Muulize tena, yanasikika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunachopambana, kwa nini tunakaa kuna muda mwingine tunafunga, tunaabudu kabla ya kuomba, tunasoma neno la kuomba kabla ya kuomba, tunachokitafuta ni kimoja, kusikika. Kwa sababu tukishasikika tunazo zile haja zote ambazo tunamuomba. Sasa mapambano yaliyopo hapa kuhakikisha hatusikiki ndo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapambana usiku na mchana kuhakikisha jambo la kwanza, wewe usikiki mbele za Mungu, na Mungu akijibu wewe usimsikie. Si mnakumbuka maombi ya Daniel? Tangu siku ya kwanza alipotia ufahamu wake kuomba, maombi yake yalisikika, lakini jibu lilikuja lilizuiwa siku 21. Inawezekana kuna maombi mengi sana umeshaiomba, ila sasa hujasikia jibu kutoka kwa Mungu, na Mungu alishajibu. Alafu unaendelea na maombi, Baba lile ombi langu, Baba lile ombi langu. Mungu anauliza, vipi Gabriel, ombi lipi huyu jamaa anazungumzia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tuhakikishe tunaweza kusikia sauti ya Mungu, lakini pia sisi kuweza kusikika kwake. Kwa sababu tukisikika, chochote ambacho tumekiomba tunajua tunaweza tukakipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili usikike, Biblia imetupa condition moja kubwa ambayo inakusaidia wewe kujua hapa nimesikika. Biblia inasema hivi, tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo chochote ambacho tunakiomba nje ya mapenzi ya Mungu hatusikiki. Mwambie mwenzako, chochote unachoomba nje ya mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako, chochote unachoomba nje ya mapenzi ya Mungu Hakisikiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujasiri wetu ni kwamba chochote tunachokiomba kisikike kwake, lakini lazima kiwe kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kabla hujaomba jambo lolote, swali la kwanza kujiuliza ni mapenzi ya Mungu.